Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Wilson Mulumbe ameahidi mageuzi makubwa ya kijamii endapo atachaguliwa kuiongoza nchi, ikiwemo kuwajumuisha wafungwa katika mfumo rasmi wa kiuchumi. Akizungumza katika miendelezo ya mikutano ya kampeni uliofanyika mkoani Iringa, mgombea huyo amesema kuwa serikali yake itaweka utaratibu wa kuwalipa wafungwa mshahara mdogo kila siku ili wanapomaliza kifungo wawe na mtaji wa kuanzia maisha mapya. Hizi ni ripoti kutoka mkoani Iringa.
Kwamba mikopo mtaweza kuipata bila masharti magumu. Nitahakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akakamatwa, basi masharti hata ya dhamana yatakuwa ni madogo. Sasa hivi wenzetu sheria ambazo wanazo, ukikamatwa siku ya Ijumaa jioni unaambiwa hadi Jumatatu. Huu tunasema kwamba ni utaratibu ambao hautakuwepo mtakaponichagua. Ninaomba mnipe kura, na siku zote zitakuwa siku za kazi. Wenye viti wa serikali za mtaa tutawalipa na tutahakikisha kwamba wataweza kuandika barua za watu kupewa dhamana kwenye vituo vya polisi kwa kesi ambazo si kesi kubwa. Lakini ndugu zangu wananchi, napenda kuambia makundi yote tunaenda kuyaomba kura, na ninaamini kwamba yanatusapoti, yatatupigia kura. Hata ndugu zangu wafungwa, nafahamu kwamba ikifika saa 2 nao wanapata fursa kuangalia taarifa ya habari, wataweza kuzalisha mali na pia tunaahidi kwamba wataenda kulipwa mshahara. Tunafikiria hata kuwalipa shilingi 3,000 kwa siku, ili mtu atakapotumikia kifungo chake kwa mwaka mmoja atakuwa na uwezo wa kuzalisha. Kama ukimlipa 300,000 kwa siku, basi mtu akitumikia miaka hata mitatu akitoka hawezi kukosa hata shilingi milioni 5 ambazo ni mtaji ataenda kuanzisha atakaporudi uraiani. Maisha yamekuwa magumu, hata ndugu zetu wafungwa wanapoleta tunaletewa tena wahalifu ambao baada ya muda mfupi wanarudi tena kule jela. Kwa hiyo mifumo iliyokuwepo katika nchi hii haimsaidii kabisa mwananchi wa hali ya chini. Tutatumia rasilimali zilizokuwepo katika mkoa wetu wa Iringa. Nilisema pale nilipokuwa soko kuu kwamba tutajenga viwanda vikubwa vya kimkakati katika mkoa wetu wa Iringa kuhakikisha kwamba bidhaa zote za mazao ya mbao, mazao ya miti hatutapeleka Dar es Salaam ili yasafirishwe kwenda China, Cambodia na nchi nyingine za Asia ya Mashariki. Alafu wanatengeneza samani ambazo tunakuja kuuziwa tena hapa kwa gharama kubwa. Ukipita barabara kubwa pale utaona mamia ya malori ambayo yanabeba malighafi hizi kupeleka bandarini Dar es Salaam ili zipelekwe nje. Naahidi kwamba kwa kuwa malighafi hizi zinatoka mkoa wa Iringa pamoja na Njombe, tutajenga kiwanda kikubwa cha kuchakata malighafi hizi, zitasafirishwa kwenda nje ya nchi zikiwa ni bidhaa na si malighafi. Kwa naomba mtuchague ndugu zangu, kwa sababu tunaenda kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Ajira pekee iliyokuwepo hivi sasa ni bodaboda. Ni kwa sababu serikali imeua viwanda. Fursa iliyokuwepo katika mkoa wenu kama ninavyowaambia, kutengeneza viwanda vya marine plywood. Tunaona kwamba wafanyabiashara wanaouza bidhaa za hardware, bidhaa za ujenzi, wamekuwa wakiagiza bidhaa hizi kutoka China. Cha ajabu hadi toothpick, vijiti vya meno navyo vinatoka China, lakini malighafi zinatoka Iringa. Hii hatutakubali.
Miongoni mwa watu wanapata mateso makubwa na maisha magumu ni wakina mama. Wakina mama wengi wapo waliotelekezwa, wapo wajane na wapo waliokimbiwa, wanaachiwa familia, lakini kwa bahati mbaya wanapokwenda kukopa hela kwenye kausha damu wakaja kuanza biashara zao, Watu wa ushuru na wenyewe wanataka hizo hela za kausha damu. Hawajawahi kujua kama hela za kausha damu ni mateso kwa wakina mama. Wakina mama, sisi chama cha ADC tunasema kwamba kwa sababu serikali inazo pesa ambazo inakusanya kutoka kwenu, na kwa bahati mbaya wenzetu wamekuwa wakisema wanakusanya 10% ambazo wanazileta kwenu kutoka halmashauri. Sisi ADC tukiingia tumesema 50% itakuja kwa watu kama nyinyi, yani wakina mama, walemavu na vijana kama walivyopanga wao. Lakini sisi tutaongeza. Tumesema lipo kundi limeachwa kwenye mikopo ya 10% ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tunakwenda kwenye 50%. Kuna kundi la wababa ambao ndio walezi wa familia, wao hawamo kwenye mikopo ya 10%. Sisi kwa sababu tunakwenda kuongeza 50% na wakina baba tumewakumbuka. Wakina baba mpo? Tumewakumbuka, nyinyi ndio walezi. Hivi mama akikopeshwa hela ndio mpishi wako nyumbani, alafu wewe unaelewa familia haujakopeshwa na hauna hela, wewe unakuwa nani pale nyumbani? Unakuwa house boy. Yaani mwanaume sasa ambaye mwenye familia anageuka kuwa house boy. Mama anakwenda sokoni, anakwenda kazini kwenye biashara, kwenda kutafuta hela, alafu wewe baba uliacha kukopeshwa unakuwa house boy. Hatutaki mama house boy, tunataka na nyinyi mkopeshwe.